Diakite, Yahya Omari Zaid, Mamadu Samaki, Idi Suleiman Ali, Yahya Omari Zaid anainua mpira ule kuingiza ndani ya box, lakini wanakaa vizuri, bado nafasi kwa Azam kuandika bao la kuongoza. Yes, anaitanguliza Azam. Tepsie Evans ameanza na mguu mzuri leo, anaipa bao la kuongoza Tepsie Teonas Evans. Alichota ile Yahya Omari Zaid akaenda kuicheza mlinzi wa Uhamiaji na ikawa ni faida kwa Tepsie Teonas Evans. Pengine angekuwa ni mchezaji wa Azam ameicheza kabla ya Tepsie. Wanatafuta namna ya kuondoka na wamefanikiwa, wanaondoka hivyo pasi, lakini hajafanikiwa kuvuka mstari wa kugawa uwanja. Idi Suleiman Ali anaingia ndani ya box, lango liko tupu. Diao Alassane anaiandikia bao la pili Azam. Alassane Diao amerudi na mguu mzuri sana, alifunga mchezo uliopita. Alassane Diao anafunga tena leo. Ni finishing nzuri sana, ama ni move nzuri sana pia ilipikwa mpaka kufikia hapa alipofikia. Kipa akiwa ametoka pia, mpira ni Cheickna Diakite alimchapa chenga Ahmed Ali Salula alipobaki kule. Alassane Diao hakutaka kumwangusha. Anaingia ndani ya box, Azam atafanya nini? Ingiza cross, Jhonier Blanco anapachika bao. Jhonier Blanco anawapa bao la tatu Azam FC. Hapana shaka eneo la ushambuliaji benchi linasema tuna watu. Jhonier Blanco anaiandikia bao la tatu Azam FC. Ilitumbukizwa ina Cheickna Diakite, heda nzuri sana ikafika katika kichwa cha kijana aliyezaliwa pale Santa Marta, Colombia, Jhonier Blanco, na kuiandikia bao la tatu Azam. Aliingia kuchukua nafasi ya Alassane Diao ambaye alifunga bao la pili. Yahya Omar Zaid anaingia kwenye box, anaweka kwenye kamba ile. Abdul Hamis Suleiman Sopu anaipa bao la nne Azam. Mipango inatimia. Walifungwa bao moja dhidi ya Mtibwa, wakaruhusu mabao mawili dhidi ya JKT Tanzania, lakini dakika zinaondoka 79 hawajaruhusu bao, ila wana bao manne, idadi ambayo waliipata pale Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania Azam Football Club katika mchezo wa kirafiki, na huu ukiwa ni mchezo mwingine wa kirafiki. Alitumbukia hii na akaiseti, akuwa na iana Abdullah Hamis Suleiman Sopu. Pasi nzuri kutoka kwa Jhonier Alfonso Blanco, akaitendea haki kwa kuweka wavuni mpira ule ambao unakuwa ni mpira wa nne. Huwa ni mtihani. Tupa mpira ule ndani ya box, Tiesse. Haya, Jhonier Blanco anapambana, Tiesse ameuweka kwenye kamba ule. Frank Tiesse ametafuta sana bao ili nyota huyu wa kimataifa kutoka Cote d'Ivoire, ni Ivory Coast, amewekewa ile na Jhonier Blanco, ambia funga hiyo brother, naye hakuwa na iana, nyota wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye anahudumu ndani ya viunga vya Azam, anaweka bao la tano. Wanachukua bao tano bila huruma. Tiesse atafanikiwa mbele, okay, amefanikiwa, anaondoka hivyo. Tiesse Frank ni ndani ya box, anajitoa mwenyewe. Oho, ni kona.
Aliondoka Frank Tiesse, wachezaji watatu walimzuia, wa mwisho akajaribu lakini ikashindikana. Alionyesha jitihada za kuficha mkono. Abdullah Hamis Suleiman Sopu yuko pale, mfungaji wa bao kati ya haya yaliyofungwa hapo. Weka hede inajaa kwenye kamba. Mabao 6 katika muda wa ziada, imekaa kwenye kamba ile. Alitafuta Ali Hassan, mlinzi wa kati, hatimaye naye amepata bao la 6, wanaandika Azam. Bao la 6 wameandika Azam. Tumbukiza mpira mzuri sana ule, assist ya Sopu, mfungaji wa bao la 4, ana assist bao la 6. Nice header. Akaibounce chini ile ilimpotezea hesabu golikipa Yusuf Ali, na akafanikiwa